Serikali imesema haitasita kufuta usajili wa daktari ama muuguzi yoyote atakayebainika kukiuka maadili ya kazi yake ili kujenga nidhamu na kutoa huduma bora za afya kwa wananchi. Tahadhari hiyo imetolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu alipozungumza na watumishi wa afya wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa baada ya kufanya ziara hospitalini hapo kujionea utoaji wa huduma. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Mwalimu amesema serikali inatambua na kuthamini mchango mkubwa unaofanywa na watumishi hao licha ya kuwepo changamoto katika utendaji wao, lakini hali hiyo isiwe chanzo cha kukiuka maadili ya kazi yao.
La ukiukwaji wa maadili, mimi nataka kufuta leseni ya daktari, kutoa salamu kwa madaktari watimize wajibu wao, na niko tayari kufuta leseni ya muuguzi kusudi nitume salamu kwa wauguzi wote nchini kwamba mna haki, mnao wajibu wa kutimiza wajibu wenu.
Wakieleza changamoto za hospitali hiyo, watumishi hao wa afya wameomba kuongezewa idadi ya watumishi kutokana na kuzidiwa na wingi wa wagonjwa pamoja na vitendea kazi ili kufanya kazi kwa ufanisi.
Vitendea kazi saa nyingine baadhi ya investigation, kwa mfano vifaa, maabara yetu iko limited, haiwezi kufanya, kwa hiyo unashindwa kutekeleza ile wajibu wako full. Saa nyingine unatibu kama mganga wa kienyeji, inakuwa ni changamoto pia.
Na shida sana ya uniform. Yeah, uniform allowance. Lakini baada ya ile kauli nadhani tulivyokaa Kigoma tukaja tukarejesha huku mrejesho, wameanza kwa kweli kutuwezesha. Madedi kidogo naona wilaya ya Mufindi ndio kuna shida.
Kwa mujibu wa Waziri Mwalimu, serikali inatarajia kuajiri watumishi zaidi wa afya na kusambazwa kwenye hospitali zote zenye upungufu nchini.
Tegemea kuajiri watumishi karibuni, hata kabla ya mwezi wa 6. Kwa hiyo tutawaletea watumishi muhimu, lakini itabidi nani, tulisema tutauliza, hatutapata wengi, lakini itabidi na nyinyi muangalie wale wa muhimu zaidi. Wote ni muhimu, lakini tunaangalia wale wa muhimu zaidi ni wapi ambapo wanakwamisha utendaji wetu. Sawa. Kwa hilo la watumishi tutalifanyia kazi.
Waziri huyo amewaagiza wakurugenzi wa halmashauri nchini kuwalipa wauguzi posho za sare za kazi kwa kuwa ni suala la lazima, kwa kuwa ni kiungo muhimu katika utoaji wa huduma za afya. Maendeleo ya jamii kutoka ofisini na badala yake kutoka kuelimisha wananchi masuala ya lishe ili kuondokana na tatizo hilo, ambapo 52% ya watoto Iringa wanakabiliwa na utapiamlo.
Hawa tunataka wawe wanaenda vijijini kuhamasisha wananchi, kwa sababu kuna vitu vingine ni kujengewa tu uwezo na uelewa masuala.
Na watu wa maendeleo ya jamii wanaenda.
Tena sasa hivi wizara ni moja hii, nimewaambia afisa maendeleo ya jamii baada tena rasi huko hapa, badala ya kufunga mikono wao wakafanye kazi hizi za kuhamasisha wananchi, hasa jamii kuhusu masuala ya lishe, masuala ya wanawake kuhudhuria kliniki angalau mara 4, kupima. Kwa hiyo hawa maafisa maendeleo ya jamii ndio wanatakiwa wafanye hii kazi. Na huyu ni Mondi.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Pole, mmetokea wapi?